Mtu wa Mungu, nimependa tushirikiane kuhusiana na swali hili. Mimi kwa ujuzi, mimi kwa uzoefu wangu, mimi kwa kukua kwingi na kuwepo kwingi kanisani, limekuwa ni jambo na swali linalosumbua akili yangu, sielewi sawa sawa. Na hii ndo inayoonyesha watu wengi kusema Mchungaji Mbarikiwa ni kama anachokonoa sana mambo ya makanisani, lakini nayochokonoa ili tutafute suluhisho la kudumu. Nachokonoa tutafute suluhisho la kudumu kwa sababu Mungu na neno lake na Biblia hii zilitaka tuwe huru, tuwe salama, tusiwe na namna fulani kandamizi kwenye roho, kwenye mwili, kwenye ufahamu. Ndo tafsiri ya mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Sasa tujiulize hili swali pamoja, tutafute majibu pamoja. Mimi nitasema na kujibu kwa namna ninavyojua mimi, kwa uzoefu wangu mimi, kwa historia yangu mimi nitajibu hivyo, lakini wewe pia unaweza ukajibu vyovyote unavyojua. Swali ni hili: wachungaji na maaskofu wa sasa wako kwa maslahi yao au kweli wako kwa ajili ya roho za watu? Narudia tena, wachungaji na maaskofu tulio nao sasa, mitume, manabii, wahubiri kwa ujumla wake, tulio nao sasa wako kwa ajili ya maslahi yao au ni kwa ajili ya roho kweli kama wanavyojipambanua? Kwa nini swali hili limekuwa na nguvu na nikataka ni tushirikiane na wewe, ikiwezekana iwe ni namna moja au nyingine ya kukutoa kwenye mgandamizo fulani unaogandamizwa. Swali hili limetokea siku za karibuni hapa. Nilikuwa nimeenda kufanya mkutano mahali fulani ambako mchungaji mmoja wa dini fulani alitaka nikashirikiane naye baraka hii na kuwa sehemu ya hamasa na uamsho katika kanisa lake. Kiujumla, ninafahamu kwamba mchungaji na mhubiri yoyote atakayekuwa amefungua moyo kwa ajili ya Mungu, sijawahi kuacha kanisa lake kama nilivyolikuta, aidha kwa habari ya ongezeko la watu au wale waliokuwemo kuamsha nia zao tena, uwezo wao tena, na kuwaleta kwenye namna nyingine yenye baraka zaidi. Na hiyo ndo falsafa yangu na ndivyo ninavyofikiria kwa Mungu. Nisiende mahali kwa sababu tu ya umaarufu, nisiende mahali kwa sababu ya mtu tu kupenda kwenda, lakini nikawe chachu, nikawe sehemu ya baraka juu ya mwili wake na juu ya roho yake. Nadhani katika hali yoyote mchungaji huyu amewahi kufuatilia baadhi ya mikutano na semina nilizofanya katika makanisa tofauti tofauti na akavutwa sana. Sasa amefanya maandalizi ya kutosha kabisa tayari. Nikafanya safari kilomita 70 kutoka hapa Mbeya mjini kwenda kwenye huo mji. Nikafanya safari nikafika kule. Tulipofika tu usiku ule ule, mchungaji mwenzie wa dini moja, hizi za Kipentekosti, hizi za Kilokole, hizi zinazoitwa Assemblies, Pentecost, hizi. Mchungaji mwenzie akajisikia vibaya kwa mimi kwenda na kufikia kwenye kanisa la huyu mchungaji. Dini moja, kanisa moja, jina moja, kama vile Pentecost neno la hizo hizo, moja iweko hapa, nyingine iweko pengine kilomita 10-15 kutoka hapa. Hiyo hiyo mchungaji yule hakujisikia vizuri. Baada ya hapo akapiga simu kwa mtu anayeitwa mwangalizi kwamba bwana, kuna mtu anafanya mkutano hapa, sasa huu mkutano utakuwa na athari kwetu, hebu tafuta njia yoyote umzuie mtu huyu. Mwangalizi haraka sana akampigia simu kumzuia yule mchungaji huyo mhubiri asiwe hapo. Nitakwambia kisa kwa nini yule mchungaji alijaribu kufanya hivyo. Asihubiri hapo kwa mamlaka niliyo nayo kama mwangalizi, mimi ndo top kwenye hii wilaya. Yule ndugu akasema hapana mpendwa, hapana, kwa sababu hizi huduma wapendwa, tunataabika sana. Hata uangalizi wenu mnaishia kutukamua tu sadaka na michango, lakini hamuhusiki katika maendeleo ya roho za watu hapa kanisani. Akasema lakini mimi ndo top hapa, zaidi ya yote ngoja nikushtakie kwa askofu wa kanda.
Kashtaki kwa askofu wa kanda mahali fulani. Askofu wa kanda kaja juu, mimi ndo mwisho, mimi hakuna kitu kama hicho, pengine huyo mhubiri niongee naye. Mimi nikasema nitaongea nao wote, nikawapigia simu. Askofu wa kanda huyo wa kanda akasema mimi sikujui. Nikasema ndugu, kwenye dini yenu nimepita sana, nimehubiri sana kwenye dini yenu, muulize mtu fulani. Na shauku yangu na tamaa yangu sio lazima nihubiri hapa, ila nisipohubiri au nikahubiri, Bwana natukuzwa. Ilo ujue unayeitwa askofu wa kanda, ndivyo nilivyomjibu katika hali yoyote tu. Kabla mwanzoni nikamwambia tu mimi nimekuja kwa manufaa ya ustawi wa kanisa hili. Basi akasema mimi hapana, mimi sikujui. Akasema hebu niongee, ongea pengine na mwangalizi wangu. Sema wewe mwangalizi unaitwa mwangalizi wa hawa watu, unijui wewe? Asema DVD zako ninazo, zinatubariki sana, lakini mimi sikujui. Sema hivi, kwenye mwembe unaweza ukatuma malimau. DVD kama zinawagusa, roho inayoimba, inayoandika vitabu vinavyowagusa, si roho hiyo inayohubiri. Tunaimba nini kama yatokana tunayohubiri, kama hayatokana tunayoyaishi? Sasa mimi sikujui, lakini we ndugu, wewe ngoja ujue tu kwamba kuna namna fulani ambayo imetuumiza sana. Kuna mshirika wetu umemchukua. Na huyu mshirika nikwambie kwa nini waliumia sana na huyu mshirika. Kwanza sikumchukua mimi. Kilomita 70 kutoka hapo, huyu mshirika anatoka kule anakuja kusali kanisani. Huyu mshirika alisoma kitabu. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Akawa na miaka 10 kanisani kwao. Hajawahi kuomba hata saa moja. Hajawahi kuomba hata saa moja. Matatizo mengine nitakueleza hivi punde hapa. Lakini kwa nini aliwauma sana? Pamoja na udhaifu mwingi aliokuwa nao, ubaya mwingi aliokuwa nao, aliwafaa sana kuwapikia chakula. Yaani kuku hizi, kulingana uwezo na ukarimu aliokuwa nao wa moyo wake, alikuwa akiwapikia sana chakula. Wanakula sana wakiwa na mavikao, yeye ndo mpishi, anawapikia kwa gharama zake, kama wanapita miji ile anawakaribisha. Kwa hiyo wale kuku ndo akawa anawauma kwamba ameondoka mpika kuku wetu. Sasa mpika kuku wakati alikuwa anajaribu kupika zile kuku, iwe ni njia ya yeye Mungu atazame shida na mateso yake, kwa kuwa ndivyo mahubiri yanavyohubiriwa kwamba ukitoa sana Mungu atashughulika na matatizo yako. Lakini wakati Mungu anajumuisha vitu vingi sana kushughulika na matatizo ya mtu, si swala la kutoa fedha tu. Na wewe unayetoa fedha unadanganywa sana kuitoa sana fedha. Ukitoa sana fedha, si Mungu atakuponya, Mungu atakupatia hiki, Mungu atakubariki, Mungu atabadilisha maisha yako. Unadanganywa. Ni vitu vingi vinajumuishwa Mungu kujihusisha na maisha yako. Ni vitu vingi vinahusisha. Hata kama uliwahi kushuhudia, nilipotoa hela nimepata hiki, ni mwanadamu, ni mwanadamu, funika kombe mwanadamu apite. Yaani hiyo baraka haidumu. Sasa huyu mtu katika majaribio yake ya kufanya wema wote aliyokuwa akifanya, kwanza moyo wake ulitanuka. Mbili, alikuwa na kohoa mfululizo. Yaani akianza kukohoa hapa siku nyingi, yani mfululizo atakohoa utamuonea huruma. Tatu, miguu yake ilikuwa hawezi kukunja, mifupa ya kwenye goti ilikuwa inamsumbua. Nne, mtu huyu ilikuwa ukimkorofisha, akikorofishwa mahali fulani kwenye mashamba, anao uwezo wa kukunja na kupiga, na kanisani ataendelea kutambulikana kwa nafasi alionayo. Alikuwa mbabe mwenye matusi ya kila namna. Hayo mchungaji huyu hayamsumbui. Tano, mtu huyu kwa ulokole wake wote hajawahi kuomba zaidi ya saa moja, na kanisa husika halina utaratibu wa kuomba zaidi ya saa moja. Huyu mtu hatukwenda kumshuhudia, akasoma kitabu bila mambo mengi utahangaika sana duniani. Akasoma mahangaiko na mateso, masumbufu, maumivu yaliyoandikwa kwamba yoyote aliyekosa kuomba kwa muda zaidi ya saa moja kila siku hupitia hali hizi. Akasoma kile kitabu akaona hali zote zile ngumu, mbaya, zenye machozi, maumivu ziko juu ya mwili wake. Akafunga safari kaja Mbeya. Akasema, mchungaji, nimesoma kitabu chako, nataka nijue kama kweli mwanamke kama mimi, mtu kama mimi, naweza nikaomba hivi na hizi shida zikanitoka. Akasema ndivyo ilivyo, na hautaombewa, utaomba mwenyewe Utafanya tu mazoezi kwa sababu utakaa kati ya watu wanaoweza. Bila shaka na wewe utaweza kuomba. Bila shaka na wewe utaweza kuomba. Sasa akaanza tu, ghafla akajikuta huyo anaanza kuomba. Anaanza kuomba, kaanza saa moja, la pili, la pili. Leo mpaka naongea anaomba zaidi ya masaa 4 mfululizo. Sasa je, anaomba tu ili afurahishe? Anaomba tu ili ajifurahishe? Anaomba tu amfurahishe mchungaji au afurahishe kitabu? Hamna. Yule mwanamke mwenye moyo uliotanuka haujatanuka tena. Yule mwanamke ambaye alikuwa anakohoa mfululizo, sasa hivi kikohozi kina nidhamu na kila uchao kimeendelea, utakaa siku nyingi hujakiona. Yule mwanamke ambaye alikuwa hawezi kukunja miguu yake, leo anakunja, anaomba akiwa amepiga magoti na analukaruka sana kanisani. Yule mwanamke aliyekuwa mbabe mwenye maneno matusi na mambo mengi mabaya, leo hii analinda sana kinywa chake kisitamke mabaya. Huyo ndiye ambaye mchungaji aliyepiga simu kwa maaskofu waliokuwa nakula kuku pale, akasema mchungaji na mhubiri aliyepotoka amekuja hapa, aliyempotoa yule mwanamke, naye mwanamke yule ameshapotoka, amekuja hapa kuwapotoa wengine. Swali hilo jiulize, mchungaji huyu, mwangalizi wake, askofu wake, hawa ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa mapepo? Hawa ni majini au ni malaika? Wana mtu anawapikia kuku ndio, anawalisha ndio, wametoka vitambi kwa sababu ya uwezo mchache aliokuwa nao ndio. Mtu huyu ana magonjwa. Yesu mwenyewe anasema yeye mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mtu huyu magonjwa yake hayajatwaliwa pamoja na wao kumpigia propaganda za hapa na pale na kumuombea ombea. Mtu huyu ana midhambi. Aliyepotoka katoa mfumo wa dhambi. Aliyepotoka kamfundisha mtu huyu atoke kwenye shida na maumivu yaliyo kwenye mwili wake. Kibiblia, aliyepotoka ni nani? Kwa neno la Mungu, mtumishi wa shetani ni nani? Mimi kirahisi, kwa ufupi, nimekuja kugundua maaskofu, wahubiri, wachungaji wa sasa wengi wao wapo kwa ajili ya matumbo yao, wala si kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu ungekuwa kwa ajili ya Mungu angekuwa na roho ya Yohana. Akitokea mtu anayeweza kuwasaidia watu zaidi ya unavyowasaidia, unaonyesha watu wako mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, kama Yohana alivyofanya. Sasa sisi hatuwezi kutajwa hivyo, lakini nasema tu wapendwa, yule mkiweza kumfuata, kama mtaweza kufuata masharti yake na mfuate. Na mchungaji huo, mhubiri huo, ikiwezekana yeye avunje ule uchungaji wake, avunje ule askofu wake, akubali kwanza moja. Lakini hawa sasa wameshazoea mafungo ya 10, hawa wameshazoea sadaka, wameshazoea kula bila kutoa jasho. Akirukaruka tu pale, mtabarikiwa, mtainuliwa, mtakwenda mbinguni. Amekinga mkono, kapu kimejaa, anakwenda kula na watoto wake. Hawa wakubali kuacha uchungaji. Na cheti wanacho. Shida sana. Sasa wambaki kwa ajili ya matumbo yao. Hii shida ninapasua jipu, ninapasua anga. Kwa miaka 17 niliyokaa makanisani, nimeona uteka na mateso wanayoteswa watu ambao sio wachungaji na wachungaji wakiteswa na watu wanaoitwa maaskofu au waangalizi. Napasua anga, napasua jipu, naam, kuwatoa mateka waliotekwa na dini, kuwafanya huru waliotekwa na mifumo ya dini, kuwafanya huru. Naam, inawezekana, inawezekana. Watu wanaoitwa waangalizi, wanaoitwa maaskofu, ndio maana wanang'ang'ania sana, wanagombea kwa nguvu sana wapate nafasi hizo. Unajua kwa nini? Nafasi hizo zipo kwa ajili ya kukandamiza walio chini yao. Unakuta mwangalizi huyu, askofu huyu, hajahusika kujenga kanisa, hajahusika kwa namna yoyote kuwafanya watu wakawa wakastawi vile, wakaongezeka vile. Yeye yuko mahali anangoja tu fungu la 10, anangoja tu sadaka, lakini ndio mwamuzi wa kanisa hilo. Akisema kulia waende kulia, kushoto kushoto. Uaskofu na uangalizi wanaopeana kwa kampeni za kuchaguana Mpendwa, mimi kwa miaka niliyokaa nimeona wachungaji wakinyanyasika sana. Unatumika kama lungu la kuwanyanyasia walio chini yake. Wachungaji walio kwenye mfumo wa dini na dini hizi zilizotapakaa zina vimatawi zaidi ya 50, wachungaji walio chini yake asilimia kubwa ya dini hizi wananyanyasika. Pole mchungaji. Na wengi wao walitamani kuhama na kuondoka kwenye dini hizo. Wametamani sana kuhama na kuondoka kwenye dini hizo. Lakini kitisho kinakuwa, jengo na vyote vilivyomo humo ndani ni vya kwangu, kwa sababu ulijenga chini ya nembo yangu. Wengi wanashindwa kuondoka kwa sababu hiyo. Na huenda kuna sheria za kiserikali zinazowaruhusu, ingawa Biblia inasema ni heri kudhulumiwa. Wahubiri hao, maaskofu hawa, niliwahi kumwendea askofu mmoja, dini moja niliyokuwa nasali zamani. Nikasema, wewe askofu, huyu mchungaji umemnyang'anya kanisa. Mimi ni shahidi, nilikuwa nikisali kwake. Nataka ujue, ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa nimepita kote huko. Nikasema huyu mchungaji alikuwa anasali kwake. Huyu mchungaji nilimuona ameuza ng'ombe ajenge ili kanisa, anunue uwanja. Huyu mchungaji aliuza ng'ombe, aliuza mashamba ajenge ili kanisa. Washirika tulikuwa tunatoa fedha ndogo sana. Lakini leo unamnyang'anya kanisa, unampa mtu ambaye kwenye jengo la zaidi ya milioni 5 alitoa mfuko mmoja wa simenti, nao alichukua wa mke wake. Ndo unayempa ahodhi ili kanisa na kumfukuza huyu kutumia maskari kanisani. Yule askofu alisema ushauri wako ni mzuri, lakini naogopa mtu huyu nikimrudishia kanisa watu wengi watanikimbia, wachungaji wengi watanikimbia, kwa sitabaki na kanisa. Ndio maana najaribu kutumia njia ya kuwanyang'anya makanisa ili wasiondoke. Mimi nasema mchungaji, mhubiri, popote ulipo unayenisikia, ikiwa sheria kanisa lako iko hivyo, roho yako ina thamani kuliko kanisa lako. Roho yako ina thamani kuliko watu hawa ambao ulishazoea kusimama mbele yao. Katika hao ndio wako wajumbe wa shetani walioingia kwa siri, ambao watasimama na askofu huyo na mwangalizi huyo. Kama ulivyoanza moja, Mungu yu pamoja nawe, unaweza ukaanza moja tena. Hata kama sheria dini hiyo itanyang'anya mpaka nguo zilizoko kwenye mwili wako, najitolea nitakuwa wa kwanza nitakaye kununulia nguo popote ulipo duniani, alimadamu nasikia jambo hili, kwa sababu Biblia imesema tukiwa na chakula na mavazi tutarizika. Lakini kama tu utakubali kumwachia mchungaji huyo, kumwachia askofu huyo, kumwachia mwangalizi huyo jengo na vyote vilivyopo, Mungu aliyeianza safari ndani yako ataikamilisha. Mchungaji aliyekuwa ananilea aliyenyang'anywa jengo, nilimwambia toka mwanzo, nikamwambia kwa askofu huyo alivyojipanga, mtapelekeshana mbali, lazima atakunyang'anya jengo hilo. Na ni kweli alimnyang'anya kwa kutumia maskari. Maskari walimuondoa kanisani, na mpaka leo hii alikuja kuinua mikono, lakini wakati wameshafikishana mbali. Hao wamejipanga, wala usijaribu kukaa siku nyingi hapo. Wataendelea kutumia nafasi zao kunyong'onyesha kipawa na wito ambao Mungu alikuita. Achia vitu vya ulimwengu, tulikuja uchi, tutaondoka uchi. Acha vitu vya ulimwengu, mwachie askofu huyo, mwachie mwangalizi huyo. Atasherekea kwa wiki moja, atasherekea kwa mwaka mmoja, lakini Mungu asiye dhalimu atamlipa kila mtu sawasawa na haki yake. Amina, nakwambia kwa maneno haya, Mungu yu pamoja nawe, hata kuacha utatabika kwa muda tu. Sikwambia ondoka dini hiyo, njoo ujiunge kwangu, kwa sababu huenda kujiunga kwangu itakulazimu uache na uchungaji kabisa, uanze moja. Pengine ondoka, nenda kwenye mtu mwenye mlengo kama wa kwako, lakini ponya nafsi yako. Dini hizi kwa asilimia kubwa, kwa utashi wangu, maaskofu hawa, waangalizi hawa, mpendwa, nimeona wakinyanyasa, wakipoteza miito ya wahubiri, ya wachungaji. Leo hii wachungaji wengi ni malaya, ni walevi, walizidiwa nguvu na waangalizi. Waangalizi, mimi kukua kwingi nimeona waangalizi wanasherekea, nitakunyosha, nitakunyosha, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo nimekalia kiti, mimi ndo mbabe wenu, mimi ndo kila kitu. Na waangalizi wako ndivyo wanavyosema. Sema mimi ndo mwenyewe. Hajahusika kulifikisha kanisa lilipofika. Mungu aliyekuita mpaka leo anaweza akakusaidia. Vinginevyo nimeona wahubiri ambao sasa ni walevi, wahubiri ambao wameacha na wokovu kabisa. Nusuru roho yako, acha watu ambao Mungu aliwaita wasaidie wewe. Hata ukienda chini ya mti watakufuata. Lakini wale ambao Walikuja kwa sababu ni vipandikizi. Wao watasherekea na watawekeana pale, wengine kwa wachungaji, kwa wengine kwa wazee wa kanisa, lakini Mungu na mbingu hazitakuacha. Tuliojaribu kufanya hivyo, Mungu hajatuacha. Lakini niweke angalizo na kukupa picha tokea hivi sasa. Niweke angalizo. Najua hili jambo hata pengine uongozi wa dini ambayo niko nayo mimi unaweza ukashtuka ukisikia haya, lakini niweke angalizo. Kokote utakakokwenda sasa, ukinunua uwanja, nunua kwa jina lako. Kama kuna watu wanakuchangia, iwe kama wanamchangia mchungaji. Nunua kwa jina lako. Dini yetu sisi na mimi, watoto wangu wanaoanzisha makanisa chini yangu, nimeandika utaratibu, na askofu kiongozi wa dini yangu mimi aliwahi kuniambia kitu kama hicho. Sasa sijui kama ndivyo alivyomaanisha, lakini mimi ndo nilivyomaanisha. Mimi nimeandika utaratibu kwamba mali za kanisa husika ziko chini ya mchungaji kwa 100%. Anaweza kubadili matumizi yake saa yoyote, na wale mtakaopinga matumizi yake hameni na kuanzisha mahali pengine. Kwa hiyo mimi walio chini yangu, hata wakianzisha kanisa wakaita wakaanzisha miradi, wakajenga majengo, wakaita ni mali ya kanisa, zile mali ziko chini ya mchungaji kwa 100%. Sababu mpaka wanamfuata wamejua vyote alivyo navyo viko kwa ajili ya roho zao. Kwa wakitoa sadaka, wakitoa michango, wajue viko chini ya mchungaji. Kama mtu huyo anajua mchungaji huyo hakuitwa na Mungu, yuko kwa ajili ya kukusanya fedha zetu kwa maslahi yake, asitoe michango yake, asitoe fedha zake. Hapo nimesema hakuna askofu, hakuna mtu atakayetoka kunakoitwa makao makuu. Kama ile mchungaji ataamua kubadili matumizi ya lile kanisa, atakaye kwenda kunyang'anya chochote vinginevyo, kama kuna kitu alimwazima, alimwambia spika hii bwana kuazima, siku yote nitaichukua. Lakini kama alimpa, alitoa sadaka au vile vitu wamejitolea wao, nimewambia zile mali ni za kwao. Wakiamua kubadili matumizi ya kanisa, wanabadili, yeye mchungaji ndiye atakayejua, hata akitaka kuuza auze. Mimi binafsi. Sasa wewe uliye kwenye dini hizo zingine, nikupe akili na maaskofu wako wajue. Ukinunua uwanja, nunua kwa jina lako, na washirika wako waandae tu mapema, nunua kwa jina lako. Vingi mtakavyonunua, ukinunua vyombo kanisani, nunua kwa jina lako na risiti tunza. Ni kiroho, imani ni ufahamu, ni uelewa. Adui shetani ndo anapotutegea hapa. Ukisha kusanya kusanya hawa waganga njaa, waikuona mwangalizi fulani kanisa limemshinda na watu wawili, anaanza kuwinda kanisa la mchungaji wetu ambaye alikuwa na watu zaidi ya 30 afu wenye nguvu. Anawinda ili yeye akakae lile kanisa, akawa anamnyanyasa yule mchungaji. Shetani anawindia eneo hilo. Kwa hiyo wewe ukitaka kuepuka mtego huo, nunua vitu kwa jina lako. Wakija tu hivi vitu wanasema viko vitu vya kwa jina lenu, Biblia hii, sijui kama kuna vitu hii, lakini uwanja huu, vyombo hivi, nguo hizi, risiti niliandika MBARIKIWA Mwakipesile. Hata kama sheria itakuonea watahonga, kwa sababu tuna mihubiri inahonga, mihubiri inahonga, inahonga ishinde kesi. Ikishinda ikakudhurumu, lakini kwa namna moja utakuwa ulitumia akili. Nimekupa akili mimi mjoli wa Mungu ambaye nimekusudia kwa namna moja nyingine, najua Mungu amenituma kuwafungua mateka waliofungwa, kuwafungua mateka na kuwafanya vipofu waone. Hivi ndo nakwambia uone. Ona ndugu, hakuna kwa kwenda kwa manyanyaso ya mwangalizi huyo, hakuna kwa kwenda kwa mwelekeo mbaya wa huyo askofu. Ondoka chini yake, ondoka hata kama ulikosea, vyote uliandika kwa jina la kanisa. Najua wako watu hapo nusu yako, nusu yake. Wako watu hapo ambao watakuwa upande wa askofu, wasema hizi mali za kanisa letu, wanataka uchungaji chini yako. Kwa hiyo wewe ukiondoka tunasema hivi vyote acha, tunataka uchungaji. Waachie hivyo vitu. Hao watu uliwalea mwenyewe, umehubiri mwenyewe, wamekugeuka huko mbele. Waachie hivyo vitu, waachie hizo mali. Waachie hizo mali, waachie, ondoka. Wale ambao Mungu aliwaita kwamba wewe utawafikisha salama, watakufuata hata kama ni chini ya mti. Okoa roho yako, acha vitu vya ulimwengu. Okoa roho yako, okoa roho yako. Roho yako ina thamani kuliko gorofa na jengo ulilojenga. Nimemaliza upande wa wachungaji, niongee upande wa mshirika. Mtu unayeshiriki chini ya mchungaji, chini ya askofu, ambaye kanisa kwa ujumla hamna maombi hata saa moja. Mchungaji mwenyewe anashinda kwenye mavikao tu na kwenye miradi, hapatikani kanisani kila siku, naongea kila siku. Huyo ni nyoka. Mnachohubiria na mnachosema neno la Mungu ni neno la kwake yeye na mke wake na nyumbani kwake. Hilo neno naitwa anachohubiri hakiwezi kuponya hata kama kinawasisimua, hata kama anatoa mapepo. Yesu kila mchana Alifanya kazi na kila usiku alienda kuhubiri katika mlima wa Mizeituni. Yesu kila mchana alifanya kazi ikiwemo za kuhubiri na za hapa na pale, lakini kila usiku alienda kulala kwenye mlima wa Mizeituni akiomba kila siku. Yeye siku za uhai wake alimtolea awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana kila siku, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mchungaji, askofu, wewe mshirika, uko chini ya mhubiri, uko chini ya nabii, anatoa mapepo, anatoa misukule, anafanya, lakini hapatikani kanisani yeye kuwa kioo, kuwa kitu ambacho wote mjifunze kupitia yeye. Hapatikani kila siku kwa maombi. Anawaagiza tu, mwe mnaomba, mwe mnaomba, kwa sababu amesikia kwa Mbarikiwa na amejua tu asipoongea kuomba mtakimbia. Aanze yeye. Kama hapatikani yeye zaidi ya saa moja, masaa mawili kila siku, huyo nyoka ni nyoka. Hata kama amekusaidia kwa kiwango ulichofika, hawezi kukuvusha zaidi ya hapo ulipo, hawezi kukuvusha. Huyo ni nyoka. Na ndio maana unaona mambo mengi, moyo wako unaumia, moyo unasumbuka, unatabika, unahangaika. Tabia nyingi chafu. Leo wenye hela kanisani ndio wanaotangulizwa. Ukijaribu kukemea waovu na wachafu wasio na nafasi kanisani, wewe ndio wanakuinukia. Ukijaribu kukemea wasitangulizwe wenye fedha kanisani, waimba kwaya wasio na vitabia vichafu, wewe wanakuinukia kwamba unaleta imani ngeni. Okoa nafsi yako, okoa nafsi yako. Nimefika hapa kwa kuokoa nafsi yangu katika dini ile ya kwanza ambayo nilisali mahali fulani. Acha hii. Hii nimeondoka kwa kuwekewa mkono na mhubiri ambaye alinisaidia. Na ni kweli ndiye aliyenisaidia nikafahamu ukweli huu. Na kwa kweli hajawahi kung'ang'ania mali ya mtu yoyote mahali popote. Kuna kijana ambaye tulijenga kanisa sisi, lakini aliposema nataka kuacha kuondoka chini ya kanisa hilo, nikiwa mahali fulani na sali mahali fulani Dar es Salaam, yule mchungaji hakuzigusa zile mali. Ndiye aliyenifundisha. Hakugusa, ingawa sisi ndio tuliohusika na michango mingi na kutia moyo ile kanisa. Hakuzigusa, akasema mwachieni hizo mali. Na zingine alitapeli kwenye kanisa letu zaidi ya milioni 5. Akapewa ashike michango kwa ajili ya kununulia uwanja, zile hela ndo akajengea ile kanisa. Baadaye alipoondoka ile kanisa lote akairubumu, akaliuza kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe. Na hizo hela hakurudisha. Lakini mchungaji wangu hakudai. Hongera kwake na saluti kwake. Amezaa mbegu ambayo mpaka leo hii hakuna kitu cha watu walio chini yangu kinachoniuma. Wakiamua kubadili matumizi naacha, wakibadili dini lingine naacha. Lakini naongea sasa na mshirika, mtu wa kawaida kabisa. Kuna vitu vichafu vinaendelea kanisani. Ukijaribu kufurukuta, mchungaji anakuzima, wazee wa kanisa wanakuzima, wakubwa wanakuzima. Leo wenye mali ndio wenye nguvu, vimba kwaya, vihuni, usiseme lolote, umeleta imani ngeni. Kwenye kanisa hilo hamna maombi. Maombi ni mara moja kwa wiki, wengine mara moja kwa mwaka, mpaka mfungo kwa wiki. Unakuta kuna makanisa yetu ya Kipentekosti mpaka mfungo mara moja kwa wiki hamna. Mengine anafunga masaa 6, saa 6 wamefungua, saa 9 wamefungua. Kanisa la Pentekosti. Maombi kuwakuta watu wamo kanisani, utawakuta kwenye mikwaya, huwezi kuwakuta wanaomba. Wakiomba ni kuseta tu na kuvunja nusu saa, muda mwingine mikwaya na minyimbo na mimahubiri wanaita neno la Mungu, kumbe ni neno la askofu na neno la mchungaji. Wewe moyo wako unahangaika. Unaona katika mazingira hayo roho yako inauma kila uchao, hata wengine wanaposhangilia. Tafuta mhubiri mwenye mlengo wako. Tafuta mhubiri ambaye unaona kabisa ameyapa uzito. Usitoke uende ukaanzishe kanisa. Usitoke ukawe mchungaji. Wahubiri kama au mshirika au mhubiri unasema mchungaji huyu anataka watu waende kwake. Hapana, hata wa kwangu nataka ukiweza kuwasaidia wasaidie. Ukimsaidia mtu, mimi najipambanua hivi. Nimeitwa na Mungu kuweza kufukua visima vilivyofukiwa. Kama mtu hakujitambua na kipawa, ana uwezo, anaweza kufanya kwa bora kuliko maaskofu waliopo, kuliko mimi. Mimi namuonyesha na kwamba inawezekana, kama Yesu alithubutu kusema aniaminie mimi, kazi ninazozifanya aweza kuzifanya na mkubwa kuliko hizi. Mimi naamini mtu aliye chini yangu na aliye chini yako, aliye chini yangu na aliye chini yako anaweza kufanya kwa bora kuliko wewe. Kwa hiyo naonyesha njia kwa namna, kama unaweza ukamsaidia mtu aliye kanisani kwangu zaidi ya ninavyomsaidia, mlango uko wazi, mchukue. Na ukimsaidia zaidi ya nilivyomsaidia, nitakutumia na wengine. Ukiwasaidia na mimi nakuja kuwa mshirika wako. Ikiwa mimi niko tayari kwa hilo, wewe unataka, hutaki. Watu ambao mioyo yao inateseka, inatabika, haishibi, inaumia, ijapo najipambanua, wewe ndio kanisa bora, ndio kanisa la kweli, ndio kanisa pekee. Amina kuambia injili hii na maneno haya yanao uwezo wa kuwachomoa mahali walipo. Tena nitawachomoa wale watu ambao Mungu amewakusudia bila kujalisha wana faida gani kwako. Naam, sio lazima waje kwangu.
Lakini waende kwenye mtu aliye na mlengo kama Mungu aliyokusudia. Wakija kwangu nitawakaribisha na siogopi kuuawa. Bwana wangu aliuawa kwa sababu ya kuondoa watu waliotekwa na kusimamiwa na mifumo ya kidini. Aliwaondoa kule na kuwatenga. Baadaye wakawa vyombo viteule, wakawa ni watu wenye nguvu kuliko wakuu wa makuhani. Hata watu walio chini yako inawezekana, isipokuwa mfumo wa kidini umewagandamiza. Ninakusihi wewe uliye chini ya mchungaji, hana maombi ya kila siku zaidi ya masaa mawili. Mchungaji anataka kuomba zaidi ya masaa mawili kila siku. Naombe kanisani, naandika kitabu, utakuja kuona. Mchungaji anatakiwa kuwemo hekaluni siku zote, ndo kuhani. Mchungaji sio mafungu ya kumi, mchungaji sio sadaka, mchungaji sio michango, mchungaji sio kuota kitambi. Mchungaji ni kuwemo kanisani siku zote, akiongea na Mungu na kumsikizisha sauti yake kwa Mungu. Na wachungaji wanashinda kwenye mavikao tu, kwenye mamiradi tu. Miradi yenyewe mitaji wameichukua kanisani. Shida tu muda wote kwenye mamiradi tu, kwenye mavikao tu, makanisani hawamo. Alafu Jumapili siku za ibada ndo anayehubiri. Unahubiri nini zaidi ya kuongea ulivyoshiba wali? Unaongea zaidi ya kuongea unavyocheka cheka na kucheza cheza na mke wako nyumbani? Ndio maana mnaishia kusifia tu wake zenu, watoto wenu, nyumba zenu, ajira zenu, vyeti vyenu. Hamna jipya. Na habari za nilienda Israeli, nilienda Dar es Salaam, nilipanda ndege, ushamba mkubwa. Ndege na Israeli ni vitu gani? Wakati Mungu alitaka kukufanya wewe kuwa Israeli, wewe ndio Israeli, watu waje kuhiji na kujifunza mambo mengi kupitia maisha yako na watu walio chini yako, watu walio pamoja nao. Na ondoka katikati ya mchungaji huyo, nenda usianzishe kanisa. Ndio mnaposhindwa kuelewa hapa. Ndio maana unatoka chini ya msingi ulioharibika unaenda kutengeneza mazingira yaliyoharibika, kwa sababu wewe bado unataka kurekebisha. Mimi nilipotoka dini fulani nilikuwa najiona mhubiri, mwinjilisti, mhubiri. Nilipokwenda yule mchungaji akasema CD zako weka chini, uinjilisti wako weka chini, jifunze hapa. Kweli aliondoa takataka nyingi sana, aliondoa ubinafsi mwingi, aliondoa mambo mengi ambayo sikuyajua. Leo hii niko hivi kwa sababu ya utii. Sasa wewe na kwako unahubiri hubiri mahali, sasa nataka ni aswa, katafute kanisa kwanza litoe, kuna takataka ziliingia, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama tu ulikae kwenye mazingira ambayo mhubiri anahubiri mke wake tu, sadaka, mafungu ya kumi, Israeli, safari ya Dar es Salaam, wewe hauko salama. Usitoke hapo ukaanzishe kanisa, toka hapo katafuta ukalelewe. Hilo kanisa shida yako ni kwenda kuna wewe unatafuta sadaka wewe. Hapo ndo mnaposhindwa kulitukuza jina la Bwana mkitoka dini moja kwenda dini nyingine. Toka nenda tafuta. Kwa mimi nitalazimika kutoka Tukuyu kwenda Dar es Salaam. Napo Dar es Salaam nilihangaika mwaka mzima, unatafuta nani akusaidie? Unaenda huku, unaenda kwenye maeneo ambayo wana matangazo makubwa. Nafikiri Mungu yuko. Tutaomba kwa kulia, mlipuko wa moto ndio unaenda, unashangaa wala ni maneno tu. Unakwenda huku wamejitangaza umewala. Mpaka Mungu alikuja kunisaidia na kuniongoza, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa mifungo mingi, maombi mengi, mikesha mingi, nikisema Bwana niongoze ili nikae mahali ambapo sitajuta. Nilikwenda kwenye dini moja ina television kubwa fulani kubwa. Nilipofika tu kule akasema kwa muonekano wako tunakupa na cheo. Nikasema hapana, sijafuata cheo. Sijafuata cheo, nataka niokoe roho yangu. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali sasa nikuonyeshe maandiko. Nikuonyeshe maandiko kidogo katika Ezekieli 12 yanayounga mkono kitu hichi kwamba unaweza ukaondoka mahali ulipo, iwe ni mchungaji uko chini ya askofu mwangalizi kandamizi, iwe ni mshirika uko chini ya mchungaji kandamizi kama huyu ambaye yeye anafurahia, mchungaji anafurahia kunywa pombe, kuku, anafurahia uwe na magonjwa lakini hao anakula kuku zako tu. Au askofu mwangalizi anakandamiza. Nimeshakaa hapo ikiwa ni makanisa mwangalizi wa sasa. Mwangalizi kama unanisikia, kama umepewa taarifa uangalie clip hii. Waangalizi mnanyanyasa wahubiri au hujahusika. Mpaka alipofika kajenga kwa tabu, kahubiri kwa tabu, kashuhudia kwa tabu. Ila wewe ndo mwangalizi wako. Angalia watu uliowazaa, angalia watu uliosaidia. Unaona kanisa lina watu 12, umeenda kuhubiri wamefika 18, umeenda kuhubiri wamefika 40, umeenda kuhubiri wamefika 60, wamejenga, wako kwenye mti, baadaye wako kwenye chumba hiki, baadaye wako kwenye nyumba ya vyumba viwili, baadaye wametanuka. Hao ndo uwe mwangalizi. Unakuwa mwangalizi watu ambao hujazaa, umekuja kuchaguliwa tu, hujawahi kujua wametoka wapi. Mimi ndo mwangalizi wenu. Unakujua kuangalia, unaangalia nini wewe? Unaijua background yao wewe? Unajua mateso yao wewe? Mimi angalizi miaka hii mnayochagua na chagua na tu barabara ndio uangalizi wa kibiblia huo. Mwangalizi unaangalia mtu ambaye umetoka naye chini, unajua tabu yake, mateso yake, ametoka wapi.
Mimi katiba hii katiba linasema katiba, toka hapa na katiba lako. Ngoja nikusomee maandiko haya. Ezekieli 12 mstari wa 2. Mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila waoni, wana masikio ya kusikia ila wasikii, kwa maana nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, tatu hiyo. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yako, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yako, mbele ya macho yao. Labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi, wajapokuwa nyumba iliyoasi. Toka mbele ya macho yao, mbele ya macho yao. Ukishuka hapa chini sema usichukue chochote, usichukue chochote, kwa sababu wameshajizatiti, wana misheria fulani ya dunia hii. Nasema ulijenga kanisa chini yetu, hajahusika, hakuleta hata bati moja. Hata kama ileta bati tano, si achukue bati zake tu, hakuleta hata bati moja. Umeuza viwanja, umeuza mashamba, umetelekeza familia, familia imeishi kwa shida, umejenga kanisa, ndio mwangalizi. Muamuzi wa hilo kanisa anaweza kukuhamisha siku yoyote, anaweza kukushusha cheo siku yoyote, ndo aliyekuita huyo mwangalizi. Hama, hama, usichukue chochote. Ngoja nikusomee maandiko mengine. Mshirika, kijana, moyo unawaka moto, unaona tu vinavyoendelea kanisani ni ovyo. Sema nitabadilisha hapa hapa, hautabadilisha wewe. Kuna watu wamekaa kwenye dini ambayo tulitoka miaka ile mwaka 2000. Nitoka kwenye dini fulani, dini hizi wamekaa mle mle, wanasema na sisi ni kikundi cha ulokole mle mle, tutawabadilisha. Wengi ni wengi, ukipita mtaani wameshakuwa wapagani tu. Dangana na baba yao mmoja anambia tutabadilisha humu, amebadilisha mpaka lini? Mebaki yeye peke yake tu, peke yake ndo anayehubiri, peke yake tu, peke yake ndo anatoa mapepo, peke yake tu ndo ajabu. Miaka yote hajazalisha mtu mwenye nguvu na uwezo zaidi ya yeye. Zaidi ya yote, mtu akiwa na nguvu zaidi ya yeye, ametoka kwenye ile dini ameenda kwenye dini za Kipentekosti, zile dini zimemchonga chonga na kumparapara na kumweka weka sawa sawa, ndipo baadaye anaanza kufanya zaidi ya huyo Mungu wao, huyo Mungu wao mahali fulani. Zile dini zetu zile nitawabadilisha humu ndani. Humu hamna, utabadilishwa wewe. Ndio ujue. Toka, fuata ushauri wa Biblia. Biblia ina akili kuliko wewe na mazoea na tamaa. Umezoea tu kukaa kwenye dini ya watu wengi. Roho yako ina thamani ndogo kuliko umaarufu wa dini yenu. Ondoka hapo, Biblia ina akili wewe. Akina Petro walitoka kwenye dini kama hizo. Akina Paulo walitoka kwenye dini kama hizo. Yesu alitoka kwenye dini kama hiyo maarufu. Lakini akawa anawaambia kuna kuabudu zaidi ya huku, wewe utakutupa kwenye shimo. Akaondoka mahali pale. Na wewe pia ondoka mahali hapo. Ondoka mahali hapo, ondoka. Sikia maandiko haya. Matendo 19 mstari wa 9. Sikia Paulo alichokifanya hapa, na Yesu alikifanya hicho hicho, na kina Petro alikifanya hicho hicho. Lakini wengine walikaidi. Matendo 19 mstari wa 9. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Akawatenga wanafunzi. Ukisoma huku nyuma ni kwamba alikuwa anahubiri kwenye sinagogi. Kama unavyo jitihada zako umejaribu kuingiza mifumo hiyo. Wengine wanasema mwenda wazimu. Kuna kijana mmoja yuko mji mmoja na utaja tu mbele kwa mbele Songea. Anapojaribu kuingiza maelezo kwamba jamani kanisani pasiwe pango la wahuni, wanasema wewe mshirika mbarikiwa wewe, tunakujua na tutakushughulikia, tunakujua, tunakujua mshirika mbarikiwa wewe, tutakushughulikia, tutakushughulikia. Na yeye anakaa tu hapo anawaka moyo, jamani jamani, lakini mimi hakuna kitakachoendelea. Wataishia kukubadilisha, kukupoza, kukumwagia maji, utapoa na utakuwa lipagana wewe, utaanza kupenda mikwaya tu na mistepu. Hakuna kitakachoendelea. Timka, tumefika hapa kwa sababu wakati mwingine tukiona mambo tunafuata ushauri wa Biblia. Ondoka hapo mahali, unataka mpaka akutupe kwenye pango. Amekutupa mara ngapi? Kwenye pango umepita katikati yao, bado umerudi mle mle, utachinjwa kabla haujatimiza kusudi lako wewe. Ondoka mahali hapo. Yesu alipofukuzwa hakurudi ile kanisa. Alikwenda mpaka siku nyingi wakasikia miujiza mingi Kana, wakasikia miujiza mingi kwenye nchi zingine. Alipokuja siku nyingine wakasema, basi njoo ufanye na miujiza uliofanya kule kwingine. Timka hapo. Umesikia andiko? Umeliona hilo? Akawatenga wanafunzi, akawa anahojiana nao pembeni. Ndio kinachotuua wahubiri, kuondoa watu ambao watu waisha ilikuwa miradi yao, kuondoa na kuwatoa kwenye uteka, wakatoka wakafunguka, wakatoka kwenye uteka wa magonjwa, uteka wa dhambi, wakaondoa huyu mtu kwa sababu yeye kwao faida ya wale watu ilikuwa ni sadaka.
Ilikuwa mafungu ya 10. Alafu mmewatoa tena wale watu ambao wenye uelewa ndio wanaopima sana mambo, wenye uelewa wanaopima sana mambo. Ndio baadaye akipima akaona, oh, hili jambo hapana, ngoja nifuate huku. Anaanza kutafuta kwenda serikalini kushtaki, mpaka hivi mimi nawindwa na wahubiria maaskofu hao, wachungaji wananiwinda sana. Mtu huyu anatibua, anatia mchanga vitumbua vyetu mtu huyu. Hata kama watu hawamfuati, lakini anatengeneza kizazi dadisi. Na bado sina jinsi, sina kazi ninayofanya duniani zaidi kuwatoa waliofungwa, mliowafunga, mliowafanya misukule. Mtu hapati faida yote kwenye ibada anazofanya, yupo tu amedua, yupo kanisani tu. Ameshika kikapu tu, ni shemasi tu, mzee wa kanisa tu. Ni shemasi tu, mzee wa kanisa tu. Yupo tu. Mimi dini yangu ni anaumwa mgonjwa kila siku. Amekuja binti mmoja hapa kanisa fulani wanaojiita wenyewe ndio peke yao. Anashangaa unaposikia hujanywa vidonge zaidi ya miaka 2 5, miaka 8. Inawezekana hayo. Yeye wao mchungaji ndio kila kitu, hamwezi mkafanya zaidi ya baba. Wamepeana majina ni mchungaji, utakuta choka, kachoka, kachoka, mtu wa Mungu kachoka. Hata mshirika wa mwisho kabisa naye suasua hapa kanisani kwangu ana nguvu mara 100 kuliko ule baba baba baba. Sasa mchungaji amechoka, mhubiri amechoka, walio chini itakuwaje? Akawa anashtuka. Haya, nikuonyeshe maandiko mengine machache hapa nimalize. Kuonyeshe maandiko mengine machache hapa. Mengine machache katika Warumi, katika Korinto. Nimalize. Bwana kuokoe kupitia ukweli huu. Akuokoe, sina jinsi ya kukufikia hapo. Kwa chini ya kanisa linawaza misadaka tu, mikwaya tu ndio wewe moyo unakuuma, inaimba mikwaya ile wanashangilia, wewe uelewi. Mtawapindua, utapinduka wewe. Una akili kuliko Biblia wewe? Haya makanisa ya Pentecost ndio alioanza. Makanisa ya mwanzo sio Roman Catholic. Mpaka watu wanaondoka, kwa nini waliondoka? Hawakujaribu kupindua mle mle. Hizi Pentecost zote mpaka leo umekuja kwenye hiyo Pentecost uliopo wewe, kwenye hiyo dini uliopo wewe, ndio iliyoanza hiyo. Walioondoka hawakuitwa waasi. Hii dini nyingine moja inatisha watu kufa. Ukiondoka utakufa. Ukienda kanisa lingine utakufa. Matokeo yake kuna mtu mmoja alikuja kwenye kanisa langu, alikuwa walimpa nyumba kwa ajili ya kuishi mle, wasema kwa kume ama hilo kanisa na nyumba yetu tunachukua. Alafu tunakwambia unakufa. Yule kijana akaogopa ile nyumba, akaamua kurudi kwenye dini yao. Nikamwambia ndugu, mimi kama utaendelea vizuri nitafurahi, lakini ulitoka jela umerudi jela, hautadumu. Na nikamwambia wale, huyo mtu ameshaonja uhuru na raha ya wokovu, sio raha ya dini. Hataweza tena kuishi hapo. Kila mkimlazimisha ile atakuwa nakumbuka kwamba mahali fulani nilipata raha sana. Akakaa siku chache kama ile dini, akaogopa kuja kwangu kwa sababu alivyoondoka alimwambia yule mchungaji usimpigie simu, akupigie simu, akija nyumbani usimkaribishe, mkimbie. Akaogopa kuja kwangu, kaenda kuanzisha kanisa mahali, kajiita mchungaji na askofu. Kijana ambaye alitakiwa bado alelewe aweke sawa. Alipofika kule mambo yakawa magumu, akajiunga kwenye kazi za hatari, hatimaye majambazi wakamuua. Wale wakawa wanashangilia, limeondoka, limekufa, wakati wao ndio waliomuua. Mahali fulani alikuja kwenye kanisa langu, mimi sibatizi watu mara mbili, lakini alivyofika sema kwa wokovu huu, mchungaji naomba nibatizwe mara pili. Nibatizwe, hii ndo naokoka. Waliposikia tu amebatizwa wakaanza, tunanyang'anya nyumba, tunakwambia umekufa, umejiunga na Freemason, umekufa, umejiunga na dini za kuzimu. Nikasema mchukueni, kwa sababu na yeye anaogopa imani, anajua ni vitisho tu vya mchungaji, kwa sababu mchungaji. Na mimi wakati naondoka mimi kwenye dini yangu, askofu wangu fulani alikuwa pande la jitu akasema, wewe unapasuka, unakufa, haufiki mbali. Nikasema ndugu, nimeitwa na Mungu, niliokolewa na Mungu, na tulikokutana na Mungu hukuweko. Nikifa kwa maisha yangu na kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa, lakini mahubiri ya sadaka na mafungu ya 10 na mikwaya tu haya mimi siko tayari nayo. Nikaondoka mpaka leo nilimfuata baada ya miaka 5 6, nikasema je, unasema bado nimepotoka? Akasema hapana, hujapotoka, uko vizuri na tuna mambo mengi tunafikiria kujifunza kwako. Wewe shujaa unajitokeza mahali pembamba, mahali pagumu, ndipo leo unakuwa shujaa. Usiani utapigiwa makofi tu unapotaka maamuzi makubwa kwa ajili ya wokovu huu. Utapigiwa makofi, utashangiliwa, utapongezwa, utashambuliwa kuanzia na nafsi yako, mke wako, ndugu zako, wazazi wako, watakutenga, watakusaliti, watakukimbia na watatafuta kukuua. Lakini kwa maisha yako au kwa mauti yako Kristo ataadhimishwa. Tafuta watu wenye mlengo wako wewe. Tafuta watu wapo. Utapata shida kama tulivyopata sisi. Mwaka mzima unaenda kanisa hili, unaenda kanisa hili, unaenda kanisa hili, mpaka baadaye tukakuja kanisa ambalo limetunyoa, limetunoa, limetuchonga, limetuweka sawa, limetoa tamaa zote za ulimwengu huu, tamaa zote za uaskofu, tamaa zote za ukubwa, tamaa zote za vyeo, tamaa zote za mali. Limeshughulika.
Mpaka leo tunahubiri kwa ujasiri, kwa ushindi. Najua tu kabisa mbingu ziko upande wetu. Na wewe mwenyewe ukiangalia unasema yeye kweli. Tukiimba unasema yeye kweli. Tukiandika vitabu unasema yeye kweli. Sione cha elea kimeundwa, kinapoundwa kimechongwa, kimelandwa, kimevumilia maumivu. Milio mingi ya maumivu, ya mateso, ya matusi kimevumilia. Wakorinto 6 mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mpatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Ukasome maandiko haya, na ndivyo Bwana anavyosema, ondoka katikati yao ukatengwe nao. Hapana urafiki kati ya nuru na giza. Hapana urafiki kati ya yeye aaminie na asiamini. Sasa mchungaji, hapana, Biblia imesema tu hapo hapo ndipo ataokoka. Nikumalizie kwa andiko hili. Tu hapo hapo ndipo watu hawa tutawabadilisha. Hapana. Nenda katengwe, kakae mahali pengine, hata mkawa wawili watatu. Using'ang'anie uchungaji, lakini amchelewi kunukuu hili. Mimi nimeitwa kwa mtu. Kwanza kabla ya uchungaji. Imeandikwa katika Ibrania, kabla sijasoma hili ngoja nikusomee. Imeandikwa katika Ibrania. Ibrania, mnakimbilia tu unapotaka kwa mchungaji lazima ufuate kigezo Ibrania 5 mstari wa 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Mnatakiwa kufundishwa na mtu, sio na roho. Katafute tena mtu unapoona imefika wakati sasa wa kuwa mhubiri, wa kuwa mchungaji, wa kuwa askofu, usikurupuke tu, katafute mtu mwenye mlengo kama wako akufundishe, na utakapoanza huo uchungaji na uaskofu akusimamie. Yaani yeye ndiye akuzae. Biblia iwe kiongozi. Nikusomee hii. Mchungaji tu humu mkanisa watabadilikia humu humu, na mimi ni wewe humu humu. Tukiondoka sasa hapa nani atawabadilisha? Watabadilika tu wakikuona huko ng'ambo. Mbona mimi wananifuata chungu nzima? Kwa kweli tumeona kwa kweli wewe unaweza ukatusaidia. Wananifuata wametoka kule kule kwenye dini yangu ya zamani, kule kule wanakuja. Na Bwana anawasaidia sana wakitii, wakafuata vigezo na masharti, mifungo mingi, mikesha mingi, maombi mengi, na kujitenga na ulimwengu na kufanya kazi sana ili usimlemee mtu. Misho mhubiri omba omba tu unaweza kupita mahali naombe mchangishe ninavuisha vyote. Nasema nalikosa mkate na kunze. Piga sana kazi za mikono, maombi sana, mifungo sana, kazi sana. Kuna muda wa kupoteza, kuna muda wa kukaa kijiweni, kuna muda wa kuangalia mipira. Hakuna muda wa kuchati chati kuangalia mifilamu. Serious, sala na kazi. Alafu yote anayetii uone kama atakuwa mnyonge. Uone kama atakuwa mnyonge. Sikia maandiko haya. Wakorinto wa kwanza, na ndipo namaliza. Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari 9. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Sisemi wazinzi kabisa wa dunia hii. Mambo yalivyo ni hivi. Mstari 11. Wakorinto 5, sasa niko 11 wa kwanza, Wakorinto 5, sasa niko 11. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, ikiwa ni mzinzi au mwenye kutamani. Aitwaye ndugu kanisani, aitwaye ndugu kanisani, mtu wa kanisani akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Sasa nitawabadilisha hapa hapa. Mkiwa wengi wenye haki, waovu waondoke. Ikiwa mwenye haki uko mmoja, wewe jitenge. Wenye haki mko wawili watatu, waovu wako 20, wako 40, wako 200. Ukisema hili, unatuletea imani ngeni. Jamani, mikwaya iliyojaa uzinzi afadhali ifutwe, tuwe na maombi tu. Unatuletea imani ngeni. Imani za mbarikiwa hizo. Imani, kwani imani ya mbarikiwa mimi ni wafia watu mimi? Imani ya mbarikiwa mimi ni wafia watu mimi? Mimi niliandika Biblia hii mimi. Mimi ndo niliyekuja nikaja duniani nikaja kufa mimi. Imani ya Mungu. Imani ngeni, imani ngeni utakatifu, imani ngeni usafi, imani ngeni mifungo, imani ngeni maombi, imani ngeni nidhamu, imani ngeni kazi. Aya, mnawadanganya watu, toa hela utajirike. Mtu asifanye kazi, imeandikwa asiyefanya kazi atoe. Asiyefanya kazi asile.
Watu mivivu ya kazi, ikipata ile natumia ovyo ovyo kwenye mavikao, kwenye misherehe. Mbarikiwa ajaribu kufundisha kanuni za kufikia baraka kuu ya Mungu. Filimazo, mhubiri aliyepotoka, mnaiga imani ya Mbarikiwa. Na wewe basi nisije nikaiga. Unakufa mpaka unakuja kuwa Bahmedi, unakuja kuwa mzinzi, unaanguka kabisa, unakuwa mlevi. Ndio unaanza mwe, ningejua ningemfuata yule mchungaji, alikuwa anaongea ukweli yule. Imekusaidia nini sasa? Shtuka, wai kabla mabaya zaidi hayajakukuta. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.